Tulikuwa maombi ya siku 125.
And we were praying for 125 days.
Hii macho iliwahi kwenda ndani mpaka mifupa ndo hizi mifupa ndo imesimama namna hii.
My eyes went into inside, it deepened itself.
Nikitembea, yani ikija upepo inanibeba.
If wind could come, it could carry me.
Niliwahi funga kwenye hii milima.
Also on these mountains,
Kuna yule binti yetu alikuwa anaitwa nani? Christina.
Somebody called Christina.
Kulikuwa na watu milimani, nilienda na watu milimani, tulifunga siku mnyororo kadhaa.
We went into fasting for several days.
Ndio yule binti naye ndio aliwahi kukutana na mimi wakati naomba akachanja mbuga.
And also that very sister, when she met me, she ran away.
Na kuja kumuuliza baadaye, anasema na dadi, sura yako ilikuwa imebadilika.
I ran because your face had changed.
Asema macho yako yalikuwa si macho ya binadamu tena.
Your eyes wasn't a normal eyes of a human being.
Na hiyo mara nyingi inanitokea,
And most of the time that happened.
Si mara moja, Lakini ni kwa sababu
It is not once.